Habari za asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Salamu alaikum. Bwana, sisi kama Wasafi leo tumekuja kwenye dabi kuja kuwaletea makubwa makubwa makubwa, lakini vile vile na msanii wetu tumeongozana naye, lakini ni mkurugenzi wa WCB naye. Kwa hiyo kidhati kabisa nipo na Mheshimiwa Daktari hapa, mdogo wangu, lakini ndio mbunge. Kwa hiyo sasa la msingi kuzungumza vitu vyote, sababu tupo na mkurugenzi, naamini atazungumza vitu vyote. Kwa hiyo karibu kwanza Daktari kuwasalimia na Mwanza, kwa sababu hapa ni kwetu sisi. Mwanza bila sisi hamna kitu. Kwa hiyo la msingi sisi ndio wana Mwanza. Karibu sana daktari.
Mora. Nasema mora tu. Nahene. Sisi kama Wasafi leo tunajua nchi ina mashindano makubwa leo, wanyama kutoka Msimbazi na Yanga Sports Club. Leo hatujakuwa wachoyo, tumewaletea pesa nyingi kutoka Wasafi Bet. Tuna mshindi ambaye atakayejua leo nani anaondoka na kombe, ujue naye anaondoka na mkwanja kibao, anakwenda kumfilisi bwana Diamond kwenye Wasafi Bet. Tukimalizana na hapo, usiku tuko hapa kwa mwamba. Huyu ni babu yangu kwa sababu anatokea kanda ya Ziwa na mimi wananchi wote wa kanda ya Ziwa, mimi Mluguru kutoka Morogoro ni babu zangu. Tuna surprise kibao. Mtu pekee mwenye jukumu na mwenye amri ya kuvunja huu utepe ni mkurugenzi wa Wasafi Bet ambaye ana mengi ya kuwaambia wananchi wa Mwanza na Tanzania kwa ujumla. Tunafanya hivi kwa ajili ya kuleta bashasha na kuleta furaha yenye mshiko. Wanasema Wasafi Bet, mkwanja kila bet. Sasa sijui wewe unataka nini? Na tumekuwa tukiheshimu sehemu ya wananchi wetu, tumekuwa tukiheshimu Watanzania wenzetu, tukaona leo Mwanza kuna game kubwa, tukaongea na mkurugenzi wa kwamba lazima Mwanza kinuke. Kama mnavyoona stage iko tayari. Tukishamaliza press conference tunahamia kwenye sound check, baada ya hapo tunaondoka. Nimekwambia sisi watu wa Morogoro tutaileta mvua mchana, usiku tunaweka hakuna mvua kabisa hapa, haitonyesha biidhnillah. Baada ya kusema hayo, tumkaribishe kidogo mwenyeji wetu wa hapa, alafu tutampa CEO atuambie ametuandalia nini, ulinzi upoje, sababu kijiji bila wazee ni nini, si ndio? Karibu mwenyeji.
Asante sana Tali. Kwa kifupi sisi tumejipanga na maandalizi yetu kama mnavyoyaona. Kikubwa ni kuwapatia wananchi wanachokitarajia, na sisi tumeweka nguvu kubwa kuhakikisha kwamba hali ya ulinzi na usalama iko shwari, lakini pia entertainment siwezi nikaiongelea sana kwa sababu mbele yetu tuko na Simba na huyu anajulikana huwa anafanya nini kwenye stage.
Nyama.
Kwa hiyo nisipoteze muda mrefu sana, niwatakie kila la heri wapenzi wa mpira, mashabiki wa Simba na Yanga, na tunatumaini huu mchezo utaisha kwa amani. Nimkaribishe Simba mwenyewe aweze kumaliza mjadala. Karibu sana.
Maliza baba, maliza baba.
Kwenye speaker hapo kidogo. Shwari jamani. Kubali. Ndugu zangu wa Mwanza, mambo vipi?
Mambo poa.
Kwanza kabisa niwaambie na faraja kubwa sana leo kuwepo Mwanza, lakini kuwepo nikiwa niko mzima wa afya, nikiwa nimekuja na timu nzima, taasisi yote, tukiwa tumekuja na nyimbo mpya, energy mpya, kila kitu kipya, hadi muonekano mpya na ndevu raundi hii.
Pekee kwanza kabisa niwashukuru sana Kaski kwa kunikutanisha ndugu zangu wa Mwanza siku ya leo. Lakini licha ya kunikutanisha nao, kuifanya Mwanza ndio kuwa mkoa wa kwanza wa kipekee watu kuzisikiliza zikiimbwa na kuchezwa nyimbo za kwenye foa. Na toka mwaka uingie huu tumekuwa tukiachia mawe back to back. Back to back, na sikumbuki mara mwisho ilikuwa na perform lini Mwanza, lakini ukiacha pia kuperform katika namna kama ya leo. Leo hapa Kaski. Si Mwenyezi Mungu mwenyewe alishikie. Niko na full team dancers wa kutosha, niko na bendi yote, niko na ma DJs, niko na kamati nzima iko hapa kuhakikisha wana Mwanza wanapata burudani. Lakini tukasema kwamba tunapoenda Mwanza tusiende mikono mitupu. Leo kuna mchezo mkubwa unachezwa ndugu zetu upande wa Jangwani, upande wa Msimbazi. Tukasema sisi kama Wasafi tulitengeneza vitu tofauti tofauti kwa kutengeneza fursa. Tumeanzisha mambo mbalimbali ya kuhakikisha kwamba tunaempower vijana katika namna tofauti tofauti, likiwemo jambo moja la Wasafi Bet. Tukasema tunapoenda kule tuongezee watu odds katika huo mchezo. Ukiacha mchezo huo, pia siku ya leo pia kuna mechi kubwa kati ya Liverpool na Madrid. Tukasema pia tuongeze odds kubwa na kuhakikisha kwamba wana Mwanza leo inakuwa ni siku yao ambapo mtu akibashiri kupitia Wasafi Bet anapiga hela, anakuja hapa, anacheza, ana enjoy, anakunywa mpaka asubuhi. Kwa hiyo tumekuja na Wasafi Bet na niwashukuru sana kwa sababu mara nyingi mmekuwa mkitusupport katika kile tunachokianzisha. Sisi ni vijana ambao tumetokea mtaani, tumeenda kimungumungu, lakini kwa sababu ya support yenu, nguvu yenu kubwa mnaotupa mpaka leo umetufikisha hapa. Tumeanzisha vitu tofauti tofauti, tumeanza record label, tukaenda mambo mbalimbali, tukafika mpaka kwenye mambo ya media, mpaka Wasafi Bet na mambo kadha wa kadha. Lakini siku zote mmekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba mnatusupport sisi kama Wasafi, mnatusupport kama vijana kutoka mtaani. Na ndio maana sisi tunasema siku zote lazima tuhakikishe tunawapa fursa watu kutoka mtaani. Nitaongea ambapo sio kinafiki na sio kiupendeleo. Na sisi Wasafi, mtu wa kwanza anapata opportunity ya kuajiriwa kwanza ambaye anaonekana katoka mtaani. Sio mtoto wa kishua atoke huko na mela yao aje kuongeza hela kwetu, hatutaki. Tuangalie watu ambao wametoka mtaani, wana uwezo,